Ametangaza kuwania urais wa nchi yake mwakani. Kwa hiyo Manny Pacquiao anawania urais kule Ufilipino mwakani. Sasa hatuelewi kwamba mshikaji ataenda kutoboa ama atapigwa na chini. Mimi hayo sielewi zaidi, lakini tutakuja kujua tu baadaye baadaye, kwa sababu mimi si nipo nakuja kusanukia mwanangu. Kwa hiyo michongo yote inakuja ku happen hapa 87.5 Bomba FM Zanzibar. Vani Naskis ndo mtu pekee ambaye nakusanukia michongo kijanja zaidi mwanangu. Hizi hapa ni Infotainment News za 87.5 Bomba FM, your favorite boy Vani Naskis.
Infotainment News za mbele mbele.
Hivi mtoto wako wakati ana umri mdogo aliwahi kufanya kitu gani kikubwa ambacho hutokisahau? Hapa nikisema umri mdogo namaanisha kwa watoto wetu wa Kiswahili twenzetu kuanzia miaka 7 mpaka miaka 12 mpaka miaka 15 nakupa. Niambie kuna kitu gani ambacho amewahi kukifanya ukiwa wewe ni kama mzazi ambaye unanisikiliza midai hapa na hutoweza kusahau na unajivunia hadi leo. Sasa ninakupa story ya mtoto huyu hapa sasa. Kapteni Graham Shema, bwana mdogo kutokea Uganda, akiwa na umri wa miaka 7 tu, lakini tayari ni fahari shujaa wa Uganda kwa sababu anapendwa na vyombo vya habari pia na watu wa taifa lake kufuatia safari ya kwanza ya ndege akiwa rubani mdogo zaidi iliyomfanya kuwa gumzo nchini mwake. Wakati katika watu katika nchi yake ambao wamevutiwa na uwezo wake kama rubani mchanga wamempa jina la nahodha. Umenielewa? Kwa sababu yeye ni rubani aliyefanikiwa sana akiwa mdogo zaidi. Awali Graham alirusha ndege tatu za injini moja za viti vinne zinazojulikana kama 172 Cessna wakati bado ni rubani wa mafunzo, na baadaye ndipo akaweza kurusha ndege kadhaa, jambo lililosababisha watu wengi kumtambua na kujulikana kote ulimwenguni. Kwamba cheni niliyopewa na Diamond ina thamani ya dola 6,000 sawa na milioni 13 alivyosemaga. Alafu akasema thanks, alafu chini akaandika pia katika baada ya kuweka post akaambatanisha na caption ambayo imesema binafsi maishani sikutegemea kuna siku nitavaa cheni yenye thamani ya Diamond shingoni kwangu. Leo saa 6 wakati naongea na waandishi wa habari hapo Cape Town Fish Market Masaki, nitatoa ufafanuzi. Of course pia alisema nitalinda sana cheni yangu, okay, na wizi wasije wakaniibia. Kwa hiyo Baba Levo amepatiwa cheni na Diamond Plutnumz. Uchawa unakuwa ni mzuri sana sometime wanangu. Tufanyeni uchawa wana. Hii hapa ni 75 78.5 Bomba FM Zanzibar, your favorite boy Vani Naskis on air. Aye, we kill it.